Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kama kawaida, umewahi kukumbana na watu ambao wamekuja na kiki ghafla alafu wakapotea? Au unawakumbuka wote hao watu waliokuja katika kiki alafu baadaye wakapotea ghafla? Leo hii nataka nikujuze mtu wa kwanza ambaye alikuja na mbwembwe nyingi sana lakini hakujua afanye nini. Huyu mtu anaitwa Harmorapa. Harmorapa alikuja na nguvu nyingi sana, ambapo alikuja na upepo mkali sana kwa sababu alikuwa anakwenda sambamba na matukio, lakini amepotea ghafla, hatupo naye tena. Yani hatumsikii kwenye mziki, hatumsikii kwenye kiki, hatumsikii tena kwenye shughuli zake kwa sababu tu ya kiki. Kwa hiyo kiki wakati mwingine haileti matunda, haileti maana, haisaidii chochote. Huyu Harmorapa alikuja na mziki akajifanya kama mimi ndugu yake Harmonize, lakini kaenda ndugu yake Harmonize, lakini kumbe ilikuwa swala zima la kwamba atafute upenyo aweze kuendelea na maisha yake ya kimuziki, lakini baadaye akafanya mziki, muziki umemshinda, hata sasa hivi kapotea. Lakini mimi ninaamini akirudi tena ujamaa anaweza kaenda vizuri, kwa sababu yeye huyu hajajijua. Mimi naweza nikasema kwamba huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye swala zima la comedy. Muziki achane nao, afanye comedy kama akina mkali wenu vile anavyofanya. Na mtu mwingine wa pili ambaye alikuja na kiki nyingi na akapotea ghafla, akapata kalamba diri nyingi, lakini mwisho wa siku akapotea, alikuja ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Shika, mzee wa 300. Huyu mzee alikuja kama vile anataka kununua mjengo fulani hivi kwa milioni 900, lakini kwamba baadaye akafeli kwa sababu tu hivyo. Mzee wa 900 alikuja, alipata dili nyingi, baadhi ya dili katika michezo, katika kampuni kadhaa ambapo alikuwa kama balozi vile, lakini mwisho wa siku hatumuoni tena, akapotea. Sijajua akapotelea wapi. Kwa hiyo hii ndio faida au madhara ya kiki. Ukija na kitu kwa kiki lazima kipotee, na wewe lazima tutapotea, hatutakuona tena. Kwa hiyo huyu jamaa, huyu mzee kapotea, hatujui tena kaishia wapi au kaelekea wapi. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni mtu wa tatu, ni PLAK Liquid. Huyu jamaa amepata mashavu mengi sana kwa sababu tu ya pombe alizokuwa anakunywa kilevi au ulevi wake aliokuwa anautumia, lakini kwa sasa hivi sijajua kaishia wapi, kwa sababu hata diri nyingine hatumuoni tena akiendelea kuzipiga. Hii yote ni kwa sababu tu ya kiki. Kwa hiyo ukija na kiki lazima utapotea kwa kiki hivyo hivyo kimya kimya, kwa sababu hujafanya jambo ambalo inaweza ikawa identity ya kwako wewe, au ikawa ni kitu ambacho ni cha kipekee cha kwako. Kwa hiyo lazima ukimaliza tu hilo swala utakuja na nguvu, lakini baadaye utapotea. Na mtu mwingine ambaye ni wanne anaitwa Baraka Magufuli. Huyu jamaa alikuwa anamuigiza, alikuwa na uwezo, ana uwezo, sio alikuwa na uwezo wa kuigiza kama Magufuli, na aliweza kuzunguka pamoja na aliweza kubahatika katika baadhi ya mikutano ambayo alikuwa ziara au mikutano ambayo alikuwa akifanya mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini baadaye naye akajifanya kumuigiza mpaka sasa hivi, lakini hatujui kapotelea wapi na yuko wapi. Ni kimya kwa sababu tu ya kiki. Kwa hiyo kiki zinakuja lakini zinazima. Kwa hiyo kama mtu una uwezo kufanya jambo lako, basi lifanye jambo lako wewe kama wewe bila kutafuta kiki yoyote, na ukilifanya wewe kama wewe utasimama na hautasahaurika kwa sababu tu ya kila ambacho unakifanya. Na mzee au babarao ambaye ndo mkubwa, mtu wa tano, ambaye huyu jamaa hata ufanye vipi kiki zake au zinakuja na anaendelea kufanya vyema, na huyu ndo kongwe ndo mkuu wa kiki Tanzania, si mwingine ni Diamond Platnumz. Yeye anakuja na kiki, akipiga kiki, lakini lazima ataendelea tu vile vile na hajawahi kushuka, na ataendelea kusimama kwa sababu tu ya kiki zake anazozipiga. Lakini huyu jamaa anafanya mziki mzuri sana kwa sababu ya kila anachokifanya, basi hawezi kushuka tena kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Hivyo basi ni baadhi ya watu ambao nimekuletea, watu watano ambao wametupotea ghafla, walikuja na kiki lakini ghafla wakapotea. Basi wa kwanza Harmorapa, wa pili mzee wa 900 Dr. Shika, lakini watatu ni PL Liquid, lakini wanne ambaye amepotea ghafla pia na yeye ni Baraka Magufuli. Lakini watano yupo na anaendelea kusimama ni Diamond Platnumz. Huyu ameongoza, anayeongoza kwa kiki swala zima la muziki. Basi ulikuwa na mimi Hamsadati, tukutane tena kwenye kipindi kijacho, na usisite kuniambia lolote kuhusiana na hili swala. Basi toa maoni yako kuhusiana na kiki. Je, kiki ndo kila kitu au kile unachokifanya katika uelewa wako au katika upeo wako ndo kila kitu? Niambie nini maoni yako basi mtazamaji. Asante, ulikuwa na mimi Hamsadati. Bye bye.